Yes bwana, kutokea pande za South Africa, bidada Sho Madjozi ambaye ni maarufu kabisa na amejulikana zaidi kwa ngoma yake ya John Cena, unajua ilimfanya akaenda mbali zaidi, unanifanya unioni labda mimi John Cena. Yes bwana, Sho Madjozi rasmi kabisa kupitia mtandao wake wa Instagram ali-announce kwamba anatarajia kuja kuachana na mziki, anatarajia kustaafu mziki baada ya kuachia albamu yake ya mwisho ambayo itakuwa ni Limpopo Champion League Volume 2, ambao 2018 Sho Madjozi alitoa Limpopo Champion League Volume 1, ambayo hii ya sasa hivi ni albamu yake ya tatu. Na Sho Madjozi amesema kwamba baada ya kuirelease hiyo albamu yake ya tatu itakuwa yeye ndio mwisho anaachana na mziki na hataki kabisa masuala ya mziki. Na kwenye moja kati ya interviews ambazo Sho Madjozi amezifanya aliulizwa hilo swali, kwa nini anaacha, na Sho Madjozi kitu ambacho amekisema ni kwamba tayari anahisi amesha deliver vile vitu vyote ambavyo alikuwa anahisi anahitaji kuvideliver kwa wananchi. Ni vitu ambavyo alikuwa anatamani watu wavisikie, vitu ambavyo alikuwa anatamani watu wajue. Kwa anaona it's time ya yeye kukaa pembeni, kwa sababu vile vitu vyote ambavyo alikuwa anatarajia kuja kuvifanya, vitu vyote ambavyo alikuwa anatarajia kuja kuvionyesha, ujumbe ambao alikuwa anatarajia kuja kuutoa tayari amemalizana nao. Kwa hiyo kitu ambacho anakiona ni bora tu aendelee na mambo mengine. Okay, sawa. Unajua huo ni ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu ukitazama umri wa Sho Madjozi bado ni binti kabisa ambao yani ni kina Nandy fulani hivi, kina Nandy, kina Zuchu umo yani. Unaweza ukatazama hustling ambazo kina Zuchu wanazifanya, hustling ambazo kina Nandy wanazifanya, bado wana ile njaa, bado wana ile hamsha hamsha, wana ile hamu ya kutaka kufika mbali zaidi. Lakini kwa Sho Madjozi yeye ilikuwa ni tofauti. Ndio maana pale tunarudi tena kwenye ule usemi ambao unasema kwamba kuna wewe ambaye unafanya mziki kama kazi, alafu kuna wale ambao wanafanya kama ni kitu ambacho wanapenda. Kwa hiyo kitu ambacho kimetafsirika kwa Sho Madjozi ni kitu ambacho tu alikuwa anafanya, unajua yani ndio napenda yani, kwa anafanya, kwa alikuwa na malengo yake kwamba nitafikisha 1 2 3 na ameshafikisha, so haoni sababu za yeye kuendelea. Unaweza ukaona kuna msanii gani ambaye wa kike anaweza akawa na huo ujasiri kama wa Sho Madjozi. All in all, sisi tunamtakia kila laheri kwenye maisha yake mapya ambayo atayaanza nje ya mziki, lakini kikubwa tu tunafurahi kwa sababu ametuachia kazi nyingi sana ambazo bado tunaendelea kuenjoy nazo kutoka kwake Sho Madjozi.
Much for having me. I'm excited to be here.
Good to see you, man. Good to have you on the show.
Yeah, nice to see you. Nice to see you.
But I'm a little disappointed at the news that you are quitting music. Why, Sho Madjozi?
It's true that this is going to be my last album. This is the lead single.
How?
Yes, yes, yes.
Okay.
There's quite a lot of reasons. I think the main one is that I feel that I have said everything I feel like I needed to say through music.
Is it?
Yeah, I said a lot. I've done a lot about culture, about language, about hair, about being able to be, let's say, a woman without necessarily being hypersexualized and all of those.
Right.
Those are all points I wanted to make, and I made them, and I think I made them very well.
And you exported your music so brilliantly and effectively, hey?
Yeah, thank you.
So are you leaving music entirely, or are you going to focus on other elements like producing music?
No, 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 no. The next project I'm going to make is a documentary.
Okay.
So I've received funding from National Geographic.
Spotlight.